Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza orodha ya vilabu 10 tajiri barani Afrika. Tukiongelea orodha ya vilabu hivyo, basi tunajumuisha vilabu vile ambavyo vina assets nzuri. Tukiongelea assets ni mfano viwanja, sehemu ambapo kambi wachezaji wanakaa. Kwa ujumla tunaenda kuangalia mazingira na jinsi wachezaji wanavyosafiri. Tukiangalia kwa upande mwingine mabasi wanayotembelea, ndio tunapoenda kupima ubora wa klabu katika swala la utajiri. Sasa tukienda kuangalia kwa ndani siku ya leo kupitia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza listi ya vilabu 10 bora barani Afrika, ambapo vilabu hivi vina mkwanja mrefu sana. Ifahamike, tukienda kuanzia basi orodha, klabu ambayo ni tajiri inayoshika nafasi ya kwanza ni klabu kutokea katika nchi ya Misri, Al Ahly. Al Ahly ni miongoni mwa klabu bora katika bara hili la Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Tunaijua ndio klabu ambayo inaongoza kwa kubeba makombe makubwa na ndio klabu ambayo inaongoza kwa kubeba vikombe vingi duniani. Klabu ya pili ni Real Madrid ambayo inaongoza kwa kubeba vikombe vingi duniani. Kwa hiyo Al Ahly kutokana na mafanikio hayo, basi kwa upande wao ndiyo klabu tajiri barani Afrika katika mwaka 2021. Lakini tukienda kuongelea klabu ya pili ambayo ni tajiri barani Afrika, basi ni klabu ya Pyramids kutokea katika nchi ya Misri, ambapo Pyramids unaona ni moja ya klabu kubwa ambayo ina mafanikio makubwa sana. Tukiangalia ni klabu ambayo imeanzishwa kwa kipindi kifupi, lakini mafanikio yake tumeona imeweza kushiriki kombe lile la shirikisho barani Afrika na imeweza kufanya poa sana. Pyramids kutokea nchini Misri, wao wanakamata nafasi ya pili kwa kuwa klabu tajiri barani Afrika. Klabu ya tatu ni Raja Club Athletic ama Raja Casablanca kutokea nchini Morocco. Raja Casablanca ndiye bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club watakwenda kukutana na upinzani mkali kutoka kwa Raja Club Athletic ama Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo Simba kwa sasa wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike Raja Casablanca kutokea nchini Morocco wao wanakamata nafasi ya tatu kwa kuwa klabu tajiri barani Afrika. Nafasi ya nne inakwenda kwa Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini. Kaizer Chiefs tunaona ni klabu tajiri kwa ukanda wa jangwa la Sahara. Kwa upande mwingine Kaizer Chiefs wao wanakamata nafasi ya nne kwa kuwa klabu tajiri barani Afrika. Nafasi ya tano inakwenda kwa TP Mazembe kutokea nchini Kongo, ambapo tunashuhudia kikosi hiki kipo chini ya tajiri Moses Katumbi. Moses Katumbi ameweza kuifanya TP Mazembe kuwa klabu tajiri barani Afrika katika nafasi ya tano. Nafasi ya sita inakwenda kwa Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Mafanikio ambayo yapo katika klabu hii basi inaifanya Mamelodi kukamata nafasi ya sita kwa utajiri barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya saba kwa utajiri barani Afrika ni Wydad Club Athletic. Ni klabu ambayo inatokea katika nchi ya Morocco. Wydad Casablanca tunajua ni klabu ambayo anacheza Mtanzania Simon Pigodi Msuva, analipwa vizuri na klabu hii inakamata nafasi ya saba kwa utajiri barani Afrika. Nafasi ya nane inakwenda kwa Esperance de Tunisia. Esperance de Tunisia ni moja ya klabu kubwa sana katika bara hili la Afrika na wao wanatokea katika nchi ya Tunisia. Esperance de Tunisia wanakamata nafasi ya nane kwa kuwa klabu tajiri barani Afrika. Na nafasi ya tisa inakwenda kwa Zamalek kutokea nchini Misri. Zamalek wana utajiri mkubwa sana katika bara hili la Afrika na wanakamata nafasi ya tisa kwa kuwa klabu tajiri barani Afrika. Na nafasi ya 10 inakamatwa na Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania. Simba wameweza kuingia katika orodha ya vilabu tajiri katika bara hili la Afrika, vilabu 10, basi Simba wanakamata nafasi ya 10, hii ikionyesha kwamba Simba wana fedha nyingi sana kupitia kwa mwekezaji Mohamed Dewji. Tunaona Simba kwa sasa wanasafiri nchi moja hadi nchi nyingine kwa kutumia ndege. Sometimes wanakodisha ndege private. Tunashuhudia hata Simba wakiwa katika ardhi ya Tanzania, usafiri ambao wanaotumia kwenda mikoani ni ndege. Tukiangalia wachezaji wanaishi vizuri, mishahara wanaolipwa wanalipwa mishahara mikubwa sana. Kwa hiyo inaifanya Simba kukamata nafasi ya 10 kwa kuwa klabu tajiri barani Afrika. Hizi ni juhudi zote zinazofanywa na bilionea Mohamed Dewji kuweza kuifanya Simba kuwa miongoni mwa klabu tajiri barani Afrika, na Simba wanakamata nafasi ya kwanza kwa utajiri katika ukanda wa Afrika Mashariki, ikionyesha kwamba Simba inaweza kumsajili mchezaji yoyote yule katika ukanda huu wa Afrika kwa sababu wana fedha, wana utajiri mkubwa. Hakika Simba wameweza kuonyesha ukubwa wao kwa kuwa miongoni mwa klabu 10 tajiri barani Afrika. Na mafanikio yamekuja mara baada ya Simba kufanya vizuri katika kipindi cha miaka 4. Tumeona Simba imeweza kushiriki kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika katika miaka hii minne na imefanikiwa kufika mpaka hatua ya robo fainali mara mbili katika misimu minne, na sasa wapo katika kombe la shirikisho barani Afrika, ikionyesha ni ukubwa wa Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine Simba inatarajiwa ama inatazamiwa kufanya mambo makubwa kwa sababu sasa hivi ukiangalia ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika. Wao Simba wanakamata nafasi ya 10 kwa ubora katika orodha ila vilabu bora barani Afrika. Simba wanakamata nafasi ya 5 miongoni mwa klabu 10, na sasa katika klabu tajiri barani Afrika ni Simba Sports Club wanakamata nafasi ya 10, na wachambuzi wengi wa soka kutokea Tanzania, nchi ya Misri wameweza kuripoti. Bila kusahau kwa upande mwingine Simba kwa sasa ndiyo klabu ambayo inafuatiliwa zaidi katika bara la Afrika, wakikamata nafasi ya kwanza kwa kufuatiliwa katika mitandao wa Instagram. Simba imeweza kukamata nafasi ya kwanza. Kila mwezi tunaona kuna ratiba zinakuwa zinatolewa ama kuna takwimu zinakuwa zinatolewa, basi Simba wanakamata nafasi ya kwanza kwa ubora wa kufuatiliwa ndani ya Instagram katika bara hili la Afrika. Lakini klabu tajiri barani Afrika kwa mwaka 2021 Simba wameweza kukamata nafasi ya 10, ambapo nafasi ya kwanza ni Al Ahly kutoka Misri, nafasi ya pili ni Pyramids kutokea Misri, nafasi ya tatu ni Raja Club Athletic kutokea nchini Morocco, nafasi ya nne ni Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini, nafasi ya tano ni TP Mazembe kutokea Kongo, nafasi ya sita ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, nafasi ya saba ni Wydad Club Athletic kutokea Morocco, nafasi ya nane ni Esperance de Tunisia, ya tisa ni Zamalek, huku Simba wakikamata nafasi ya 10. Ukiangalia kwa haraka haraka, nchi ya Misri imeweza kutoa vilabu vitatu, Al Ahly, Pyramids, bila kuwasahau Zamalek. Ukienda kuangalia Afrika ya Kusini wametoa vilabu viwili, Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns, huku nchi ya Morocco ikitoa vilabu viwili, Raja Club Athletic pamoja na Wydad Casablanca. Nchi ambazo zimetoa timu moja moja ni nchi ya Afrika ya Kusini, ni nchi ya Kongo ambayo imeitoa TP Mazembe tu, bila kusahau nchi nyingine ni Esperance de Tunisia, ambapo hii ni timu kutoka katika nchi ya Tunisia, ambapo Tunisia wametoa timu moja, na nchi ya Tanzania imeweza kuitoa timu moja ambayo ni Simba Sports Club. Hakika Simba wanapaswa kupongezwa kwa hili. Hebu gonga like hapo chini katika video yetu, kisha tuambie unamkubali mwekezaji Mohamed Dewji kwa asilimia ngapi kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya, kuendelea kuonyesha kwamba anaithamini sana klabu ya Simba na kuifanya kuwa bora zaidi katika bara hili la Afrika. Hebu gonga like hapo kisha dondosha neno lolote. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.